Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii siyo simulizi nyingine, ni ile ile simulizi yako pendwa ambayo inaitwa Mtoto Yatima sehemu ya sita. Mtoto Yatima ni simulizi ambayo inamhusisha binti mmoja wa kuitwa Shola Dismas ambaye anaendelea kuishi maisha ya mateso kutokana na wazazi wake wote kufariki, akabaki akiwa ni yatima. Kama endapo utakuwa hauja subscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia ambacho sisi tunakuomba subscribe, like, share, comment pia ili tuweze kupata mawazo yako. Sasa karibu tuendelee na sehemu yetu ya sita ambayo inaitwa Mtoto Yatima. Moja kwa moja baada ya kutupa jicho uso kwa uso akakutana na binti ambaye amesimama chini ya ule mti. Moja kwa moja yule mama uoga uliondoka na hatimaye akaanza kujiongea. Moja kwa moja akaelekea katika ule mti ambao amesimama yule binti. Baada ya kufika pale, alianza kumhoji na mazungumzo yao yalikuwa kama hivi: We binti mwenzangu, wewe habari yako? Mbona umekaa peke yako humu ndani kwenye huu mti? Kama je ukiporomoka na kuanza kukuumiza humu chini ya mti humu ukiumia, unaweza ukamlaumu nani? Kwanza na kuomba kwanza ujaribu kuniambia kwanza wewe unaitwa nani ili niweze kukutambua. Ehe, anza kujielezea, kwa sababu hapa naona kama pia umefanya kosa. Unakuja unasimama chini ya mti, tena kwenye shamba la mtu, hata hujui ni la nani. Wewe unasimama simama tu. Ehe, niambie kwanza wewe unaitwa nani?
Samahani mamangu, mimi kwa majina ninaitwa Shola Dismas. Nimetokea katika kijiji cha Nyankwaya. Huko ndipo ambapo nilipokuwa ninaishi. Mwanzoni kabisa nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, lakini walipatwa na ajali wakawa wote wamefariki. Sasa hivi nipo mimi kama mimi. Nimejaribu kuomba hata ndugu zangu waweze kunitunza, lakini wamekataa. Pia na wale majirani ambao tuliokuwa tunaishi nao vizuri, mwisho wa siku na wao wamenitenga, nikawa sina sehemu pa kwenda, nikahangaika hapa na pale niweze kupata hata sehemu pa kulala, lakini walininyima sehemu hata ya kulala tu kwa siku moja. Mama, ninapitia maisha magumu.
Mpaka kuja kufika hapa hata sipajui. Jana usiku mzima nilikuwa nikitembea, nikakutana na wahuni humo njiani, walinipora begi langu la shule lililokuwa na vifaa vyangu vyote vya shule. Pia walinipora na begi langu ambalo lilikuwa limejaa nguo zangu za kuvaa. Kwa hiyo hivi hivi namna jinsi unavyoniona mamaangu, ndivyo nilivyo. Sina nguo, sina chochote cha kujivunia. Kwa hiyo sina chochote cha kufanya. Mama, kwani hiki ni kijiji gani? Naomba uniambie.
Haya nayo makubwa. Kumbe umekutana matatizo makubwa eh? Hiki ni kijiji ambacho kinaitwa Upogoro, na huku umefika ambako ni kijiji ambacho tayari umeshaacha na kijiji kimoja hivi kinaitwa Nyamboi. Sijui umeona hiyo kitu. Kwani umevukia wapi?
Mimi nimekuja na mashamba na mashamba, sijapitia sehemu pa kuvuka wala nini, wala hata sijui barabara ambazo zinaweza kunipeleka mpaka Nyamboi. Hicho kijiji chenyewe cha Nyamboi sijawahi kuingia. Hasa Upogoro huku nimekujaje?
Ndio nikuulize sasa, huku umefikaje fikaje? Mimi mwenyewe sielewi hapa. Sasa sikiliza kwanza, mimi hapa nikwambie wewe, mimi nimepewa kibarua hapa. Haya mashamba ni ya mwanaume mmoja hivi, sijui utakuwa unamtambua au huenda ulishawahi kumsikia. Ngoja nikwambie sasa ili uweze kumjua. Shamba hili ni la Mzee Lioku. Mzee Lioku ndio anamiliki haya mashamba, na una bahati umekutana na mimi ambaye amenipa kibarua kufanya kazi humu. Ungekutana na Mzee Lioku angekuua moja kwa moja. Hapendi kabisa watoto wa kike hasa ambao hawajavaa kama namna jinsi mila yetu ilivyo kuingia ingia katika mashamba yake. Si unaona mimi namna jinsi nilivyovaa? Inatakiwa shingoni mwako uvae cheni ambayo kidogo ina vipande vya vibuyu vibuyu. Na pia unaona mimi nimevaa rubega, sijavaa kama hivyo ulivyovaa. Ukivaa hivyo kama mtu aliyotokea mjini mjini, yaani ni hivi, wewe anajua kwamba wewe umekuja kumletea uchuru kwenye shamba lake. Kwa hiyo hata kama atapanda vitu havitaota vizuri. Umenielewa binti eh? Hata mimi kwa kweli nikuonee huruma, lakini sasa mimi sina sehemu yoyote ile ya kuweza kukupeleka wewe, kwa sababu sisi wote tumevaa hivi. Je, utakubali nikupeleke kwa mganga wetu, kwa chifu, ili aweze kukugeuza ili uwe binti wa kihukuhuku, au hauwezi? Utaendelea kumtegemea huyo Mungu wako ambao unamjua wewe. Sisi huku tunamjua chifu mmoja tu, huku tunamjua Chifu Kaparata ndiye ambaye tuko naye huku, huyo ndo Mungu wetu. Mimi nakwambia umevuka na umeingia sehemu ambayo wewe haikuhusu katika hiki kijiji, hutakiweza.
Ah, Mungu wangu. Sasa njia iko wapi ya kuweza kurudia nyuma? Nataka nirudi niondoke.
Mimi mwenyewe hata sijui, labda jaribu kutafuta huko ulikotokea. Jaribu kurudi huko nyuma yako huko, uende unaweza ukaiona hiyo njia ukaelekea huko.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo huyo mama, moja kwa moja binti huyu wa kuitwa Shola Dismas alianza tena kurudi nyuma. Uzuri ni kwamba ile njia ambapo ilipokuwa imeanzia sio kwamba ni mbali sana na lile barabara la vumbi, sehemu ambapo lilipoishia. Alikuwa analiona na hatimaye alitembea tena na kumwacha hapo huyo mama, akaanza kurudi, kwa sababu zile mila ambazo ameambiwa kwa kweli asingeziweza, kwa sababu yeye amekulia katika kanisa na amekuwa wazazi wake wakimpeleka kanisani, na Bwana Dismas alikuwa ni mwinjilisti ambaye anajiandaa kwenda kusomea uchungaji. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto wa mwinjilisti ambapo hawezi kabisa kujiingiza katika mambo tofauti na mambo ya kidini. Hapo ndipo ambapo alipoanza safari na kuanza kurudi nyuma. Akaanza kutembea tena, akaanza kutembea tena kuanzia hiyo asubuhi mida ya saa 2 kuja kufika mida ya saa 8 mchana, akawa tayari amesharejea na ameanza kuziona zile nyumba za Segese pamoja na nyumba yao ambayo iliuzwa, ambapo kwa muda huo anakaa Bwana Fikiri pamoja na mke wake. Baada ya kutazama vizuri, alimkuta mke wake na Fikiri akiwa anaandaa chakula cha mchana akiwa pale nje ya nyumba. Lakini Shola hakutaka kwenda moja kwa moja katika ile nyumba, bali alizunguka nyuma ya nyumba ya Segese akaenda kukaa kule kule tena, kule kule ambapo alipoanza kutukanwa na kupelekewa chakula. Hatimaye mara kaanza kuvutwa tena kwamba anarudishwa, anapelekwa mpaka ndani ili aweze kula chakula. Kule kule alipomsifia na kumbariki huyu mama Yolenta, kule kule ndiko ambako akaendelea kuwepo pale. Ikabidi akae akatulia akiwa ameegemea ukuta. Alianza kuzungumza huku akisema,
Ewe Mungu wangu, nimepatafuta sehemu nilipotoka, hatimaye nimepapata. Nimefika tena pale pale ambapo ni karibu na nyumbani ambapo walipouza. Sasa nikiendelea kwenda, ninajikuta nimeingia katika vijiji mbalimbali ambavyo hata sivijui, na mila zao ni tofauti, haziendani kabisa na mambo ya kidini. Hasa mimi nilishazoea mambo ya dini. Nitaenda wapi Mungu wangu? Nikuasi nijiingize kwenye mabaya, na kama endapo nitaanza kukuomba halafu usinisikilize, nitaishije Mungu wangu? Ee Mungu nisaidie, nipate hata mtu humu karibu wa kuweza kunilea. Na mimi nakuahidi Mungu wangu, atakayeweza kunichukua nitakubali, hata kama niwe mtumwa, anitumikishe kwa kazi anazozitaka yeye, Lakini niendelee kuishi kwa amani, niendelee kukutegemea wewe Mungu. Ee Mungu, naomba unisaidie.
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 6 ya simulizi yetu inayoitwa Mtoto Yatima imeishia hapa. Tumemuona Shola Dismas akiwa anaendelea kuzungumza na yule mama, ikiwa ni asubuhi baada ya kujongea kufika pale kugundua kwamba sio kitu hatari bali ni binadamu. Shola aliamua kujieleza kwa kila kitu ambacho kinachoendelea kumtokea katika maisha yake. Hatimaye yule mama alimwambia kuhusiana na utamaduni na mila za pale katika hicho kijiji kwamba kinaitwa Upogoroni, ambapo unakuwa umepiga kona, umekizidi kijiji kimoja ambacho kinaitwa Nyamboi, unakuwa uko pembeni nacho, yaani ni mpakani mwa Nyamboi pamoja na Upogoroni, pia ni mpakani pia mwa Nyankwaya na Upogoroni. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo alipopitia katika hiyo barabara moja kwa moja na kushika kanjia ambako kanaingia kwenye mashamba ya watu. Kumbe tayari ameshavuka, ameingia kwenye kijiji kingine, ingawa yupo karibu kabisa na Nyankwaya ambacho ni kijiji chake. Hakuendelea kwenda ndani zaidi ili aweze kukivuka aingie katika kijiji kingine. Hapana, aliishia hapo na kumsikiliza huyo mama. Akaona yeye ni mtoto wa mwinjilisti, hayo mambo hayawezi. Akaamua kurudi nyuma. Mida ya saa 8 akawa amefika tena katika zile nyumba, nyumba ya Fikiri ambayo tayari ameshapewa Fikiri kwa sababu ameinunua bei che. Pia karibu kabisa na Segese, ambapo alienda tena nyuma ya nyumba kule kule ambako alipelekewa mwanzo chakula na kuanza kusimangwa hapa na pale. Hatimaye baada ya kushukuru, mwanamke akajishusha na kumchukua, kumshika mkono na kuanza kurudi naye. Kwa hiyo kule kule ndipo ambapo alienda tena akakaa na kuanza kuwaza afanye nini, ampate nani aweze kumlea mtoto yatima huyu, anateseka. Bado anaendelea kuwaza. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sisi tunachokuomba subscribe, like, share, comment pia, ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Ni kuage kwa heri kwa sasa mpaka hapo sehemu yetu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Mtoto Yatima. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.